Wakadha alaihi ijbaruha, vile vile ni juu ya mume kumlazimisha mke wake ala tarki almuharramat, kuacha mambo yenye kuharamishwa, wajtinabiha, na kujiepusha na mambo hayo yenye kuharamishwa. Mume ana wajibu wa kumlazimisha mke wake kuacha mambo yote yenye kuharamishwa, bali na kujiepusha na mambo hayo. Liqaulihi ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile Allah amefadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Lakini jambo hili la sala, mke pia ana haki Mke pia ana haki kama mume hasali, mke ana haki kwenda kwa kadhi na kuichangua akdi ile ya ndoa. Ana haki mke kufanya hivyo, sababu huyu ni kafiri. Mke Muislamu muumina anasali, mumewe ni kafiri hasali. Ana haki kwenda kwa kadhi kumwelezea na kuchangua akdi ile kuachishwa. Waqala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu na za ahli zenu, zikingeni na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, juu ya moto huo kuna malaika wakali wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum, malaika ambao hawamuasi Allah aliyowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya wanayoamrishwa. Kwa hiyo ahlikum, qu anfusakum wa ahlikum, anaingia mke na watoto kuwakinga na moto. Waqala ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrisha ahli zako sala na fanya subra juu ya jambo hilo la sala. La nas'aluka rizqa, hatukuombi wewe riziki. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, sisi tunakuruzuku na mwisho mzuri ni wa taqwa, uchaji Mungu. Mahallu shahid, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Kwa hiyo mume ana haki ya kumwamrisha mke wake kwa ajili ya sala na yote mambo ambayo ni ya wajibu. Wa athna Allahu ala nabiyihi Ismail alayhi salam biqawli, Allah amemsifu mtume wake Ismail alayhi salam aliposema, wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah. Kumbuka katika kitabu Ismail, yeye alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa ni rasul na ni nabii, na alikuwa akiwaamrisha ahli zake sala na zaka. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah, alikuwa akiwaamrisha ahli zake sala na zaka. Fazawju mas'ulun an zawjatihi, mume atauliziwa kuhusu mke wake. Mume atauliziwa kuhusu mke wake. Wa huwa mustar'an alaiha, na yeye ni mustar'an alaiha, ni mchungaji kwa huyu mke, kama alivyosema Mtume, kullukum mas'ulun, kullu ra'in, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwa hiyo mume naye ni mas'ul an zawjatihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, pia huyu mume ataulizwa kuhusu raia wake ambao ni huyo mke na watoto wake, hususan wa annaha turabbi auladahu, hasa hasa kwamba yule mke anawalea watoto wake, kwa lazima amlazimishe jambo la sala, kwa sababu yeye ni mlezi wa watoto. Asiposali na watoto nao pia watamfuata yule ambaye hasali. Kwa hiyo hususan wa annaha turabbi auladahu, hasa hasa na kwamba huyu mke analea watoto wake, watarasu usratahu, na anaongoza ile familia yake. Fa idha fasadat akhlaquha, tabia zake zikiharibika, Wakhtalla dinuha, na dini yake ikiharibika, afsadat alayhi auladahu wa ahla baitihi, itakuwa amewaharibu watoto wake na wale watoto na wale watu wa nyumbani kwake. Umefahamu? Kama alivyosema alqail, al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Mama ni madrasa, ni madrasa, ukiiandaa ukiitayarisha vizuri, basi a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi, wewe umetayarisha na kuandaa taifa zima ambalo lina asili nzuri kutokana na asili ya yule mama ambaye analea malezi mazuri ya Kiislamu. Lakini mama akiwa hana malezi ya Kiislamu, watoto nao, aadhana Allahu wa iyyakum min haulai alawladi alfasidin wal ummahati alfasidat. Kwa hiyo mama akiwa mbaya na watoto nao watakuwa wabaya, sababu yeye ndiyo mlezi. Baba anatoka na kwenda kutafuta riziki, anamwacha mama pale nyumbani analea watoto. Kwa hiyo huyu mama ni muhimu awe ni mama mzuri mwenye malezi mazuri ya Kiislamu. Lakini sasa hivi hali za hawa wasichana wa kisasa ni hizo, mtu anaoa, mke anakwenda kazini, mume anakwenda kazini na mke anakwenda kazini, mtoto yuko peke yake, au anapelekwa jirani au anaachiwa khadim, mtumishi. Yule mtoto atakuwa na tabia gani? Atakuwa na tabia za huyu mtumishi anayemlea. Matatizo makubwa sasa hivi. Fa'ala almuslimin, Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah asema fa'ala almuslimin an yattaqullaha fi nisaihim, ni juu ya Waislamu wamche Allah kwa wake zao, wayatafaqadu tasarrufatihinna, na wachunguze zile tasarrufati zao wale wanawake. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istawsu bin-nisa'i khaira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema husianeni kwa wanawake kheri. Wayalzamu az-zawja an yabita inda zawjatihi, na inamlazimu huyu mume kulala kwa mke wake, idha kanat hurra, akiwa huyu mke ni muungwana, lailatan min arba'i layalin in talabat minhu dhalik, usiku katika nyusiku nne akitaka hilo huyo mke. Lianna akthara ma yumkinu an yujma'a maha min an-nisa'i thalathun mithluha, sababu sana ya inavyowezekana kuwakusanya wanawake ni watatu kama yeye. Kwa kama mtu ana wake wanne, basi kila mke siku moja. Ndio maana kwamba ikiwa ni muungwana, basi inamlazimu yule mume kulala kwa mke wake lailatan min arba'i layali, usiku mmoja katika zile siku nne. Kama ana wake wanne agawanye siku moja moja. Ndio maana usiku mmoja katika usiku nne, in talabat minhu dhalik, akilitaka hilo yule mke kwa huyo mume. Lianna akthara ma yumkinu an yujmaa maha minan nisa'i thalathun mithluha, sababu sana inawezekana kukusanywa pamoja na mke huyu katika wake wengine ni watatu kama yeye. Walianna Ka'b ibn Siwar qada bidhalika inda Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu washtahara wa lam yunkar, sababu Ka'b ibn Siwar alihukumu hivyo kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na likatangaa hilo na hakukanushwa au hakupingwa na hukumu hiyo. Hadha ra'yu baadhi al-fuqaha, hii ni maoni ya baadhi ya maulama wa fiqhi. Wa hadha daliluhu wa ta'liluhu, na hii ndiyo dalili yake na taalili yake ya kisa hiki cha huyu Ka'b ibn Siwar alivyohukumu hivyo wakati wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Lakin fi hadha alistidlal wa at-ta'lil inda Sheikh Taqi ad-Din nadhar, lakin katika kutolea dalili athari hii Na kuitolea ta'lil kwa Sheikh Taqiyuddin kuna nadhar, kuna maoni. Haithu yara anna tazawuja bi arba la yaqtadi annahu idha tazawwaja biwahidatin faqat yakunu hala linfiradi ka hali lijtimaa. Asema rai hii ya kutopita usiku mmoja katika nyusiku nne ina nadhar kwa huyu Sheikh Taqiyuddin, wakati anaona kwamba atazawuja bi arba, kuoa wakiwa nne, la yaqtadi annahu idha tazawaja biwahidatin faqat yakunu hala linfiradi ka hali lijtimaa. Hii kuoa wakiwa nne haihukumu kwamba au hailazim kuwa akioa mke mmoja peke yake, hali ya kwamba ana mke mmoja ni kama hali ya kwamba ana wake wengi. Unafahamu? Hali ya kuwa mtu ana mke mmoja si kama hali ya kwamba ana wake wanne. Unafahamu? Kwa hiyo hii kupita isipite usiku mmoja ni hali ya kwamba mtu ana wake wanne. Lakini kama mtu ana mke mmoja kama mtu ana mke mmoja si lazima hiyo isipite siku moja katika siku nne. Si mmenifahamu? Wayalzamu alzawja alwat'u idha qadira alayhi kulla thuluthi sana marra idha talabat az-zawjatu dhalik, inamlazimu mume kumwatii mke wake idha qadira alayhi, akiweza hilo, kulla thuluthi sana marra, kila thuluthi ya mwaka mara moja, idha talabati zawjatu dhalik, mke akilitaka hilo. Umefahamu? Thuluthi ya mwaka ni miezi mingapi? Minne. Miezi minne. Kwa hiyo isipite mwezi minne kwamba mume hajamuingilia mke wake. Ndio maana wayalzamu zawja alwatu idha qadira alayhi kulla thuluthi sana marra idha talabati zawjatu dhalik, inamlazimu mume kumwatii mke wake akiweza hivyo kila thuluthi ya mwaka mara moja yule mke akitaka hivyo. Lianna Allah ta'ala qaddara dhalika fi arba'ati ashhur fi haqqi almuli, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelikadiria hilo kwa miezi minne katika haki ya yule mwenye kufanya ila, mwenye kuapa kwamba hatamuingilia mke wake. Fakadhalika fi haqi ghairihi, vile vile katika haki ya mtu mwingine. Wakhtara Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wujubahu biqadri kifayati zawji ma lam yadhurrahu. Amekhitari Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wajibu huo wa kumuingilia mke kwa kiasi cha tosha ya yule mke, ma lam yadhurrahu, muda wa kutomdhuru, au yushghilahu an talabi ma'ishatin min ghairi taqdirin bimudda, au kumshughulisha yule mke na kutafuta maisha bila kukadiria muda fulani. Kama sasa hivi baadhi ya wanaume wanakwenda kufanya kazi mwaka mzima nje, au wengine miaka miwili. Mke akiridhia hivyo sawa, kama mke ameridhia hivyo sawa, lakini mke asiporidhia, kwa sababu ana haki yule mke kusema hiyo mimi sitaweza, mwaka mzima huko kule, hilo mimi sitaweza, afadhali uache kazi. Mume ukiambia hivyo, wacha kazi, urudi hapa hapa. Utafahamu? Mke akisema hivyo, basi wewe afadhali uache kazi urudi hapa hapa, utafute kazi yoyote hata kama ya kuuza maji. Lakini mke akisema kwamba siwezi mimi kukaa mwaka mzima, basi hawezi kweli. Mume anatakiwa abaki na mke wake. Sasa ndio hii asema isipomdhuru au isipomshughulisha yule mume na kutafuta maisha min ghairi taqdirin bimudda, lakini muda ambao mke anasubiri ni miezi minne. Mke ambao muda ambao mke anaweza kusubiri ni miezi minne peke yake. Zaidi ya hapo inakuwa ni dhiki kwa yule mke kusubiri. Wa insafara zawju fawqa nisfi sana Akisafiri yule mume zaidi ya nusu ya mwaka, watalabati zawjatu qudumahu, na mke akitaka kurudi yule mume, lazima hudhali, hapo linamlazimu yule mume hilo. Ikiwa amesafiri zaidi ya nusu ya mwaka, miezi sita hajarudi, mke akamuomba aje, yule mume itakuwa ni lazima sasa arudi. Illa fi safari haji wajibin au ghazwin wajibin, isipokuwa katika safari ya haji ya wajib au vita vya wajib, au kana la yaqdiru ala alqudum, au ilikuwa yule mume hawezi kufika, pengine bado hajapata pesa za tiketi, hajapata uwezo wa kurudi, hapo sasa hiyo ni dharura. Lakini kama ana uwezo na mke anataka arudi, anatakiwa arudi haraka haraka, bali ni lazima. Fa in aba alquduma min ghairi udhrin yamnauhu, akikataa kurudi bila udhuru unaomzuia, bila udhuru wowote unaomzuia, watalabati zawjatu tafriqa bainahuma, na mke akataka kufarikishwa baina yao, farraqa bainahuma alhakimu ba'da murasalatihi, atafarikisha baina yao alhakim, kadhi, baada ya kumpelekea ujumbe yule mume. Yule mke atakwenda kwa kadhi, yule mume wangu amesafiri zaidi ya miezi 6, namwambia arudi, bado hataki kurudi na wala hana udhuru wowote. Yule kadhi hakim anatakiwa ampelekee ujumbe, bwana, mke wako amekuja hapa anataka urudi haraka, wasemaje, utakuja wiki hii au tukupe wiki mbili? Azuazua yule mume, sisi manake kuna mambo fulani mpaka mwaka ujao, mwaka ujao. Basi huu sasa mke ataka nimfarikishe, nifasihi ndoa, anafasihi yule kadhi. Huyo mume ukiambiwa mke anataka haraka haraka, fanya safari, fanya vyovyote uende kwa yule bosi, bwana, kuna jambo muhimu dharura, lazima mimi leo leo, si kesho, leo leo lazima nipande ndege nirudi. Mwambie bosi. Naam. Wanasema ikiwa amekataa, farraqa bainahuma alhakim, lakini baada murasalatihi, baada ya kumpelekea ujumbe, sio hivi hivi tu, basi hapo hapo yule kadhi hatakii kufanya hivyo kadhi, li'annahu taraka haqqan alayhi tatadharraru zawjatu bitarkihi, sababu mume ameacha haki juu yake ambapo yule mke anapata madhara kwa kuacha haki hiyo. Waqala Sheikh Taqiyuddin, Sheikh Taqiyuddin anasema wa husulu dharari lizawja bitarki alwati'i muqtadi lilfasakhi bikulli hal, kupata madhara huyu mke kwa kuacha kuwatiiwa huku kuna lazim kufasihi ile ndoa kwa hali zote, akiwa atapata madhara huyu mke, sawaun kana biqasdin min azawji au bighairi qasdin, sawa ilikuwa ni makusudio ya huyu mume au bila makusudio, lakini akipata madhara huyu mume mke kwa kuacha kuwatiiwa, hili linalazimisha kufasihiwa ile ndoa na yule kadhi kwa hali zote, sawaun kana biqasdin min azawji au bighairi qasdin. Hiyo ndio tafsiri ya bikulli hali. Walau maa qudratihi au ajzihi, japokuwa pamoja na uwezo wake au kushindwa kwake, kanafaka, kama chakula, wa aula, kama hana uwezo wa chakula au haleti chakula, yeye amesafiri na haleti matumizi kwa huyu mke wake, pia hapo mke ana haki kwenda kwa kadhi kumwelezea kwamba huu ni mwezi wa 6 au mwezi kadhaa bado hajaleta chakula. Kwa hiyo mke ataka faskhi, ya juzu hapo kadhi baada almurasa, lakini pia apeleke ujumbe kwa yule mume. Kanafakati, kama chakula, wa aula, na ni aula hili jambo la chakula, aula pia jambo hili la chakula. Wayahrumu ala kulli min az-zawjayn at-tahaddathu bima yajri bainahuma min umuri listimta, Na ni haramu kwa kila mmoja katika mume na mke kuzungumza yale mambo yanayojiri baina yao katika mambo ya kustarehe. Ni haramu mke kuelezea jambo lile au mume kuelezea wenzake yale mambo yanayojiri baina yao katika hali ile ya kustarehe. Faqad rawa Muslimun anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzila yawma al-qiyama ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Katika watu waovu sana kwa Allah kwa daraja siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye anamuingilia mke wake na yule mke naye anamuingilia mume, wanafanya kitendo cha ndoa, thumma yanshuru sirraha, kisha yule mume anaeneza na kutangaza siri za yule mke, au kinyume chake mke anaeneza na kutangaza siri za mume. Hili ni jambo la haramu. Kwa ni haramu upande wowote mume au mke kuzungumza ile siri yao ya starehe. Fadalla dhalika ala tahrimi ifsha'i zawjaini ma yajri bainahuma min umuri listimta' min qawlin au fi'lin. Hadithi hiyo inafahamisha kuharamishwa kutangaza mume na mke yale yanayojiri baina yao katika mambo ya kustarehe, iwe ni maneno au vitendo, yote yote ni haramu kuelezeana au kutangaza kwa watu ile siri yao. Tayib, walizauji man'u zawjatihi min alkhuruji min manzilihi lighairi hajatin daruriya, yajuzu kwa mume kumkataza mke wake kutoka nyumbani kwake bila ya haja na dharura. Yajuzu kwa mume kumkataza au kumzuia mke wake kutoka nyumbani kwake lighairi hajatin dharuria, bila haja ya dharura. Fala yatrukaha tadhhabu haithu shaat, mume asimwache mke wake anakwenda anapotaka. Fala yatrukaha tadhhab haithu shaat, asimwache mke wake aende anapotaka. Wayahrumu alaiha alkhuruju bila idhnihi lighairi dharura, na ni haramu kwa huyo mke kutoka bila idhni ya mume wake, lighairi dharura, kwa isiyokuwa dharura. Ina maana kwa dharura anaweza kutoka bila idhni, amepigiwa simu, labda kuna kitu fulani kwa familia yake, dharura, hapo sawa. Lakini bila dharura haruhusiwi, bali ni haramu kwa mwanamke kutoka nyumbani kwake bila idhni ya mume wake. Wayustahabu lizauji an ya'dhana laha bilkhuruji, na ni sunna kwa mume kumruhusu mke wake kutoka, litamarrudhi maharamiha ka akhiha wa ammiha, kwa ajili ya kumuuguza maharamu yake kama ndugu yake na ammi yake, lima fi dhalika min silati rahim, kwa yaliyomo ndani yake katika kuunga kizazi. Hapo mume anatakiwa amruhusu mke wake ende kumuuguza mmoja katika jamaa zake ambao ni maharamu zake kama ndugu yake na ami yake. Ikiwa ni wazazi, sasa hapo ni aula kumruhusu, lima fi dhalika min silati rahim, kwa sababu ndani ya hilo kuna kuunga kizazi. Sio kwamba maadamu mume, yani mke hatoki isipokuwa kwa idhni, basi mume sasa hapo ndo kachukua advantage. Nini unakwenda wapi? Hakuna ruhusa kwenda popote, hata akiumwa nani. Hakuna hiyo. Kuna Uislamu unasema hata akiumwa nani huwezi kumwambia hivyo mke, sababu ana wazazi, ana familia yake, huyu anatakiwa silatur rahim, kuunga kizazi. Sasa asipokwenda kule ataambiwa huyu amekata kizazi. Utafahamu? Kwa mume anatakiwa amruhusu ikiwa hali kama hivyo. Walaisa lahu an yamna'aha min ziyarati abawaiha laha fi baitiha, haijuzu kwa yule mume kumkataza mke kuwazuru wazazi wake fi baitihi, katika nyumba yake, yani kumkataza ziara ya wazazi wake kumzuru huyu mke katika nyumba ya huyu mume. Mume haijuzu kumkataza mke wake asitembelewe na wazazi pale nyumbani kwa yule mume. Huwezi kumwambia asije yoyote hapa nyumbani, hata mzazi wako pia asiingie. Wapo waume namna hiyo bwana. Sasa huu Uislamu wa vipi? Wewe umemuoa mke alafu wazazi pia wasije kumtembelea pale. Illa idha khafa minhuma dharara, isipokuwa akiogopa kwa wale wazazi madhara, biifsadiha alayhi, kwa kumharibia kwa huyu mume, bisababi ziaratihi malaha, kwa sababu ya ziara yao kwa huyu binti yao. Ikiwa kuna madhara watakuja kumdhuru huyu au watakuja kuharibu ndoa, hapo ana haki kuambia hapa asije yule mamako hapa, mamako namjua, mama yako atakuja kuharibu ndoa yetu, asije. Ashamuharibia ndoa fulani, mtu fulani alioa yule ndugu yako, dada yako aliolewa, yule mama yako ndio kamharibia ndoa, na mimi nalijua, kwa hiyo hapa asiingie. Hapo ana haki, ana sababu. Lakini ikiwa hakuna sababu hiyo, hana haki kumzuia mzazi wa yule mke wake kuja kumtembelea pale. Manake wako wazazi hawa, wako wazazi wanaoharibu ndoa za binti zao, wako wazazi hao na tunawajua. Tunawajua hasa hasa baadhi ya kina mama, baadhi ya kina mama wanaharibu ndoa za binti zao. Sasa sijui kwa sababu gani, pengine ni wivu, haijulikani. Mtu binti yako ameolewa na mume mzuri, unakwenda kumharibia. Ni tabia mbaya kwa baadhi ya kina mama hizo. Hatusemi wote, lakini baadhi yao wanazo tabia za kuharibu ndoa za banati zao. Anasema illa idha khafa minhuma dharara, isipokuwa akiogopa kwa wale wazazi madhara, biifsadiha alayhi, kwa kumharibia huyu mke juu ya huyu mume, bisababi ziyaratihima laha, kwa sababu ya ziara yao kwa huyu binti, falahu man'uhuma, hapa yajuzu kuwakataza hinaidhin min ziyaratiha, yajuzu kuwakataza hapo na kumzuru huyu binti ikiwa wana uharibifu huo. Pia walahu manuha min taajiri nafsiha waltihaqiha bilwadhaif, pia yajuzu yule mume kumzuia na kumkataza huyu mke min taajiri nafsiha, kuiajiri nafsi yake, waltihaqiha bilwadhaif, na kuungana na wadhifa kazi. Yajuzu mume kumkataza mke wake kwenda kujiajiri au kwenda kutafuta kazi na kufanya kazi na wanaume, kazi zile ambazo zimeharamishwa. Yajuzu mume kumzuia na kumkataza mke wake kufanya kazi ambazo ni haramu. Kazi za haramu ni zile kufanya kazi pamoja na wanaume, ni katika kazi ambazo zinaharamishwa kwa wanawake kufanya kazi bega kwa bega na wanaume. Liannahu yaqumu bikifayatiha, kwa sababu huyu mume anasimamia tosha ya huyu mke, anampa nguo, anampa chakula, anampa nyumba. Sasa kuna jambo gani, dharura gani ya kwenda kufanya kazi huyu mke kama mahitaji yake yote huyu mume anamtimizia? Kwa nini anakwenda kufanya kazi? Hakuna haja ya kufanya kazi. Kwa hiyo ana haki hapa huyu mume kumwambia hakuna ruhusa kufanya kazi, chochote unachotaka mimi nakupa, ukitaka nguo na kununulia, ukitaka kadha na kununulia, hakuna ruhusa kufanya kazi. Ana haki mume kumkataza mke wake kazi hizo. Walianna dhalika yufawitu alayhi haqqahu alayha, na kwa sababu hilo linafutisha na kukosesha haki za mume juu ya mke. Mume anakosa baadhi ya haki zake kwa huyu mke ikiwa atatoka kwenda kazini mchana mzima. Haya, mume amerudi saa 8, ataka mke wake, mke yuko kazini. Mke yuko kazini tayari ameshakosa haki yake huyu mume. Wayuatilu tarbiyataha li auladiha, pia anaharibu malezi yake kwa watoto wake, Anayeharibu huyu mke ambaye anafanya kazi, anaharibu malezi ya watoto. Wayuaridhuha lilkhatari alkhuluqi, pia anasababisha pia hatari ya kitabia kwa hao watoto. Watoto wanalelewa na wafanyikazi au watoto wanalelewa na jirani. Mara nyingi inatokea hivyo, hususan fi hadha zaman. Sheikh Al-Fawzan anasema hasa hasa katika zama hizi, alladhi qalla fihi alhaya'u walihtisham, zama ambazo kuna upungufu na uchache wa haya na heshima, kuna upungufu wa uchache na uchache wa haya na heshima. Wa kathura fihi du'atu su'i wal ijram, zama hizi ambazo wamekithiri walinganizi wa uovu na wa mambo mabaya wamekithiri. Hawa baadhi ya maduati su ambao wanahalalisha wanawake kufanya kazi. Hawa ndio wanaokusudia Sheikh Al-Fauzan akisema wakathura fihi duatu sui wal ijram wasaratin nisa'u tukhalitu rijal, wamekuwa wanawake wanachanganyikana na wanaume fil makatib, katika maofisi, wa majalati al-a'mal, na sehemu za kazi. Wa rubbama tahsulu al-khalwatu al-muharrama, na pengine hupatikana ile khalwa yenye kuharamishwa, kukaa faragha mwanamume na mwanamke inapatikana katika baadhi ya hizi kazi wanazofanya wanawake. Fal khataru shadidun, kwa hiyo hatari ni kubwa. Fal khataru shadidun, hatari ni kubwa. Walibtiadu anhu wajibun akid, na kujiepusha na hatari hiyo ni wajibu akidun, wenye kusisitizwa. Kwa hiyo Uislamu unazuia na kukataza wanawake kufanya kazi na wanaume, na sio kwamba Uislamu unakataza mujarrad wa kufanya kazi, la, zile kazi ambazo zimeharamishwa, ambazo zina mchanganyiko na wanaume, hizi ndio ambazo wanawake wamekatazwa kufanya. Lakini kama wanafanya kazi wanawake pamoja, labda wana cherehani wenyewe wanashona kwa pamoja, hakuna mwanamume pale, kazi hizo zinafaa, wanaruhusiwa kushona. Lakini kwenda kufanya kazi maofisini bega kwa bega, au mwanamke ndiyo sekretari wa bosi, mlango unafungwa. Mlango unafungwa, hakuna anayeingia pale, ni yule bosi na yule sekretari wake mwanamke tu. Ukitaka kuingia mpaka upige kengele akufungulie, wasemaje? Anafunga mlango. Sasa moja kwa moja hii ni hatari, khalwa moja kwa moja, wazi wazi. Kwa hiyo Uislamu unamuheshimu na kumkirimu mwanamke. Mwanamke wa Kiislamu, Uislamu umempa heshima kubwa na takrima kubwa, kwamba haruhusiwi kufanya kazi na wanaume, haruhusiwi kuonekana, wacha kufanya kazi, kuonekana na wanaume ambao si maharamu zake. Ni haramu mwanamke kuonekana na wanaume wale. Hii ni kuonesha jinsi Uislamu ulivyomuheshimu mwanamke wa Kiislamu, ulivyomtukuza mwanamke wa Kiislamu, asifanye kazi wala asionekane na wanaume ambao si maharamu zake. Hii ni kumuheshimu mwanamke, si kumnyanyasa. Kumnyanyasa mwanamke ni ile kumruhusu kwenda kufanya kazi na wanaume. Mwanamke anapeleka matatu na ni kondakta, bwaga hapo sijui wapi sijui Kisauni, mwanamke atafanya kazi zile bwana. Uislamu hauruhusu, ni haramu, kwa sababu ya heshima ya mwanamke kwa Uislamu ni kubwa. Ndio maana inaharamisha mwanamke kufanya kazi na wanaume au kufanya kazi za kiume. Hadha wallahu alam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.